Ni katika ulimwengu wa Land Rover na hapa ni katika makazi ya mhubiri mashuhuri Tanzania na nje ya Tanzania, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ambapo ninapata fursa ya kukutana na msaidizi wake wa karibu. Ni katika kuelekea katika maonesho ama tamasha kubwa kabisa la Land Rover Festival ambalo ni maono na ugunduzi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda.
Na lengo la kusajili ni kwamba tuna ndoto kama taifa ya kuvunja rekodi ya Guinness iliyoandikwa na Ujerumani kwa kuwa na magari 632. Sisi mkoa wa Arusha tunataka kuwa na magari 1000. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapojisajili si kwa sababu tunataka tukutambue tu, kwa sababu tunataka tuvunje rekodi. Kwa hiyo naomba uendelee kujisajili, uwe sehemu ya wavunja rekodi wanaoandika historia katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa kuwa na paredi ndefu kuliko paredi zote duniani za magari ya kampuni aina ya Land Rover.
Nipo naye hapa katika eneo hili ndani ya gari aina ya Range Rover toleo la mwaka 2017.
Tuko kwenye gari aina ya Land Rover kama kampuni mama, lakini ni Range Rover Sport mwaka 2017. Gari hii ni ya kipekee, inakuwa ni tofauti na gari nyingine za Range Rover Sport mwaka huo. Ina mambo mengi, ina features nyingi, imeongezwa vitu vingi mpaka ikafanya tukaipa jina la kulingana na namba, ikaitwa Waefeso 3:20. Gari hii itaingia kwenye tamasha hilo, na kwa sababu ni gari ya kipekee tofauti, hata Land Rover wenyewe kampuni nafikiri watapenda kuja kuiona jinsi ilivyokuwa tofauti tofauti na walivyoitengeneza kiwandani, lakini tuliifanyia uplift kulingana na thamani ya gari na ubora wa gari na umadhubuti wa gari, tukaifanyia uplift iwe ni gari sio gari tu, iwe ni gari ya kustarehe. Ukikaa huku ndani una tofauti na mtu ambaye amekaa business class kwenye Emirates.
Na hii ni kuelekea katika Land Rover Festival 2024, na miongoni mwa magari yaliyoko hapa kuna hii gari ambayo imepewa jina la Waefeso 3:20, na kwa bahati nzuri nimekutana na mtoto wa mhubiri mashuhuri Dr. GeorDavie.
Ndio.
Hili jina la Waefeso 3:20 ni kwa nini?
Kwanza labda tuende moja kwa moja niwasomee. Inatoka kwenye Waefeso na kama mnavyoona hapa EES 320, kwa hiyo inakuwa ni Efeso 3:20. Naomba niwasomee kidogo. Inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwanza mzee wangu ni mtu wa shukrani sana sana, yaani anaweza kumshukuru Mungu mpaka akatoa machozi, na he's very humble. Humble ni namaanisha mnyenyekevu, kila anachokipata, wala sio mtu wa kujigamba kusema nini wala nini, na ndio maana unaona amebandika ili mstari wa Biblia kuonyesha shukrani yake kwa Mungu, kwamba Mungu anavyotuwezesha kufanya haya mambo yote na alivyotubariki, na kwamba Mungu anaweza akakubariki kuliko kile unavyotaka kuomba ama unavyowaza. Arusha sasa hivi tunaona inapendeza, Arusha imechangamka, unakuta kuna events mbalimbali zinaendelea kutokana na mkuu wa mkoa, na sasa kuna hiyo event unayoisemea inayokuja tarehe 11 Arusha. Kwa hiyo I can't wait, ni jambo zuri sana.
Magari yote haya tunavyoona hapa ni Land Rover. Sema sasa yanatofautiana. Kwa mfano, pale tuna Land Rover Range Rover Sport, ile ni 2018. Hapa tuna Land Rover Discovery 4 2014. Hapa tuna Land Rover zote hapa na zinaonekana zinasomeka. Land Rover, Range Rover Vogue 2014.
Range Rover Vogue,
Hapa tena tuna Land Rover, Range Rover Vogue.
Range Rover
Hii ni Vogue lakini na yenyewe ni tofauti, hii ni autobiography. Ziko chache. Nafikiri kama kampuni ilitengeneza gari 100, basi gari moja iko hapa.
iko.
Sasa ukiangalia hili tamasha la Land Rover Festival 2024 linakusanya maelfu ya watu duniani. Watu wanatoka Uingereza, wapi, mikoa yote, nchi zote za Afrika na Ulaya. Kwa Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi wa Tanzania, hasa tulioko kwenye mkoa huu wa Arusha, kukutana pamoja kwenye Land Rover Festival. Tujuane. Faida zitakuwa ziko nyingi. Faida za kwanza ni kujuana, kupata connection za kibiashara. Faida za pili ni mahoteli, watu watafanya kazi kubwa, watalii watakuwepo wengi, biashara zitakuwepo kwa kipindi hicho.
Wakati dunia ikielekea katika kushuhudia tamasha kubwa kabisa la gari ya Land Rover likiwa limepewa jina la Land Rover Festival ambalo limeandaliwa hapa mkoani Arusha kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nimefika hapa katika eneo la Jolanda City ama GLC kupata maelezo kuhusiana na uwepo wa gari hizi ambazo zipo chini ya milki ya mhubiri mashuhuri Dr. GeorDavie. Nimepata ufafanuzi kutoka kwa mtoto wake, binti yake, lakini msaidizi wake wa karibu kuhusiana na ufanisi wa gari zilizoko hapa na namna ambavyo zitashiriki katika onesho hili ama tamasha hili la Land Rover Festival. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.